Ninachotaka kuwasilisha kwenu au kuwasilisha kwa umma, maana taarifa yangu imesema taarifa kwa umma, taarifa kwa vyombo vya habari. Nitaisoma kama ilivyo. Pale ambapo kutakuwa na la kuchomekea nitachomekea. Kuna maamuzi kimsingi tunataka kuyafanya, na maamuzi haya ambayo tunataka kuyafanya ni maamuzi kwa ajili ya umma wa Wazanzibari, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya kumuunga mkono Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Huo ndo msingi mkubwa. Lakini pia sambamba na hilo, msingi wa maamuzi haya ni kutaka kweli umma au wananchi waelewe kwamba serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imedhamiria kuchukua hatua kwa yale ambayo tunayazungumza kwao, kwa maana ya kwamba serikali haitasema halafu isitende. Tunataka kutoka sasa kwenye hatua ya kusema, tunataka kwenda kwenye hatua ya vitendo. Ni kwa maslahi yetu sote. Sasa nimesema hotuba nitaitoa baada ya hichi ambacho nataka tuhabarishe umma. Baada ya kuapishwa mawaziri, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi alitaka mawaziri, aliwapa maagizo. Maagizo hayo tukayatekeleze. Kila waziri nikiwemo mimi kama waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, nilikwenda kufanya ziara katika taasisi zilizokuwemo ndani ya wizara hii takriban zote, nikifuatana na wasaidizi wangu, kwa maana makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi, waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na makatibu tawala. Baada sasa ya ziara hizo, nini ambacho tunataka kukisema kwa umma? Kwa hiyo taarifa ilivyo, na mtapatiwa taarifa hii, naisoma. Msingi wa maamuzi haya tunayotaka kuyachukua leo unatokana na ziara nilizozifanya nikiwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Idara Maalum za SMZ, pamoja na ripoti za uchunguzi zilizowasilishwa kwangu na Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa maana ya ZAECA, pamoja na vyanzo vingine vya taarifa. Tumebaini mambo mengi baada ya ziara hizo pamoja na taarifa hizo tulizoletewa na wenzetu wa Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi kwa maana ya ZAECA. Miongoni mwa mambo tuliyoyabaini ni ubadhirifu wa mali za umma, ubadhirifu wa fedha za umma, urasimu, vitendo vyenye harufu ya rushwa na uwajibikaji usioridhisha kwenye maeneo mengi yakiwemo hasa manispaa, halmashauri, mabaraza ya miji, pamoja na kuona harufu za rushwa na ubadhirifu wa mali ya umma katika kandarasi nyingi zinazoendelea. Kwa msingi huo, ndugu wanahabari, tumeamua kuchukua hatua au maamuzi yafuatayo kwa maslahi yetu sote. Moja, kwa madaraka niliyokasimishwa, namsimamisha kazi na kupisha uchunguzi zaidi mkurugenzi wa manispaa ya mjini, na nafasi yake itakaimiwa na mtu mwingine tutakayempatia taarifa kwa mujibu wa sheria. Mbili, namsimamisha kazi kwa mamlaka niliyokasimiwa na kupisha uchunguzi zaidi mkurugenzi wa manispaa ya Magharibi A, na nafasi yake itakaimiwa na mtu mwingine tutakayempatia taarifa kwa mujibu wa sheria. Namba 3, namwagiza kamanda wa JKU Kuvunja bodi ya zabuni ya JKU ili kupisha uchunguzi zaidi na hatua za kisheria kuchukuliwa. Aidha, namuagiza mkuu huyo kuunda bodi mpya ya zabuni. 4, nawaagiza wakuu wote wa idara maalum za SMZ kufanya uhakiki wa watumishi wote, na naagiza kwa mwezi wa Januari 2021 mishahara yote ilipwe kupitia dirishani kwa maana ya cash badala ya benki ili kukidhi matakwa ya uhakiki huo. Namba 5, namwagiza tena kamanda wa JKU, Jeshi la Kujenga Uchumi, kuwaweka pembeni na kupisha uchunguzi zaidi watendaji wote wa kitengo cha hesabu, kitengo cha manunuzi, kitengo cha mipango na kitengo cha usimamizi wa miradi. Namwagiza mkurugenzi atakayekaimu, maana huyu mwingine tumeshaondoa, tumeshamsimamisha, atakayekaimu manispaa ya mjini kuupitia upya mkataba wa tozo la maegesho kwa maana ya parking kati yake na kampuni ya Econox, na kwa vile mkataba huo unaonesha mapungufu makubwa, ndani ya wiki mbili zijazo huo umepitiwa na kufanya kazi kwa mujibu wa makubaliano ya mkataba huo, vinginevyo naagiza uvunjwe. Namba 7, nawaagiza waheshimiwa wakuu wa mikoa yote, na bahati mbaya wengine hawapo kwa sababu ya udhuru ambao naufahamu, kutathmini upya na kwa haraka uwezo wa utendaji wa kazi za mashehia wetu wote na kamati zao za shehia, na endapo wakibaini kama kuna udhaifu katika baadhi yao, na waagiza watengue teuzi za masheha hao. Hapa nataka ieleweke, hatutengui uteuzi wa masheha wote. Naagiza waheshimiwa wakuu wa mikoa waende wakafanye tathmini ya haraka ili wakibaini miongoni mwa masheha wetu utendaji kazi wao unalegalega, hauendani sambamba na kasi hii tunataka kwenda nayo, watengue uteuzi huo na kupata watendaji wengine. Na hapa nataka nitoe maelezo kidogo, ndugu wanahabari. Haiwezekani tunakuwa na sheha katika eneo, yeye ndo anakuwa chanzo cha migogoro ya ardhi. Hatuwezi kuwa na sheha katika eneo hilo, yeye ndio anapatanisha migogoro ya udhalilishaji. Na ndio maana nimewapa nafasi hiyo viongozi wenzangu, waheshimiwa wakuu wa mikoa. Tunao baadhi ya masheha ambao ni wachapa kazi, tunao baadhi ya masheha ambao hawakidhi matakwa ya tunakotaka kwenda. Wakawatathmini, walete mapendekezo, tuchukue hatua. Na hili nataka nikumbushe kwamba waheshimiwa masheha ni watumishi wa umma kwa mujibu wa sheria. Wanatakiwa kutenda kama anavyotenda mtumishi mwingine. Analipwa mshahara, anapata pensheni na anapata kiinua mgongo. Ni wajibu wao kushughulikia matatizo ya umma badala ya kutegemea matatizo hayo kufikishwa kwa Mheshimiwa Rais ama Mheshimiwa Makamu wa Pili ama mawaziri na viongozi wengine. Wana wajibu wa kutoa taarifa ya nini kinachoendelea katika shehia zao. Huko ndio kuwajibika tunakokutaka. Namba 8, tunaiomba ofisi, na hii tutaiomba kwa kuandikia kabisa, afisi ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar kupitia upya mikataba yote iliyoingiwa na afisi ya Rais, Tawala za Mikoa na idara maalum za SMZ ambayo inaendelea na kandarasi katika afisi hii. Hapa tutakachomueleza Mheshimiwa AG kwamba tunayo mikataba ambayo ilishaisha, lakini tunayo mikataba kandarasi zake zinaendelea. Tutaiomba ofisi yake iipitie upya mikataba hiyo kama kweli ilifuata sheria. Namba 9, na waagiza wakurugenzi wa mabaraza ya manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri za wilaya kuwabadilisha watendaji wote wanaohudumu katika vitengo vya hesabu, manunuzi na mapato. Naelewa katika eneo hili kwa mujibu wa sheria hasa wa hesabu, hawa ni wa Wizara ya Fedha, Kwa wajibu wao ni kufanya mawasiliano na Wizara ya Fedha ili wapatikane watendaji wapya katika eneo hilo, na kama ni wa manunuzi na wao katika mamlaka ya manunuzi wawasiliane na mamlaka ya manunuzi ili kupata watendaji wapya katika maeneo hayo. Namba 10. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kusini hayupo, niliagiza katibu tawala ama upo. Namwagiza Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja kuhakikisha kuwa kuna nyumba kule nilikuja ya mgogoro ambao ni nyumba inayomilikiwa na kituo chetu cha afya ya Uroa. Kituo kile au nyumba ile alirasimishiwa mtu kinyume cha sheria, na kama nilivyosema awali, maamuzi haya nayafanya ama tunayafanya kwa kuzingatia taarifa za wenzetu ambao wametupatia kwa maana ya mamlaka ya kuzuia rushwa na uhujumu uchumi. Tumejiridhisha kupitia taarifa hiyo umilikishwaji wa nyumba ile haukuwa sahihi. Kwa hilo ninalomwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ahakikishe wote walioshiriki kuimilikisha nyumba ile ambayo ni ya kituo cha afya cha Uroa kinyume cha taratibu wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. 11. Nawaagiza wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri kusimamia vyema na upya suala la ukusanyaji wa kodi zilizopo katika vyanzo vya mapato vilivyo katika maeneo yao na zitozwe kwa mujibu wa sheria. Ziko sheria zinazoongoza utozaji wa kodi. Sheria hizo ziongoze katika utozwaji wa kodi. Yako malalamiko ya wananchi wetu na tuna ushahidi. Maana nikisema hivyo tuna ushahidi kama serikali. Wananchi wanatozwa kodi ambazo si sahihi, nyingine ambazo ziko kinyume na sheria. Hatuwezi kukubali masuala hayo yaendelee. Tusimamie kodi ambazo zimeainishwa kisheria. Na mfano mzuri tu, mwananchi anafanya biashara tu ya kawaida ya kusambaza mchele, anatozwa kodi ya shilingi 50,000. Ukiitafuta kwenye sheria haipatikani. Tunataka haya yafike mwisho. Sisi tunaongoza watu, kwa hiyo wananchi ndio tunaowaongoza. Lazima tuwaongoze kwa mujibu wa sheria tulizojiwekea. 12. Nawaagiza makamanda wetu wa idara maalum za SMZ kuanzia sasa washiriki katika shughuli za kijamii likiwemo suala la usafi kuanzia wiki inayofuata. Naelewa askari hawashindwi lolote, naamini kwa sababu manispaa zimeshindwa, wacha tufanye sisi. Tutoe mfano kwao, wajue tukiamua tunaweza kufanya. Niwatake wakuu wa mikoa, makatibu tawala, wakurugenzi wa halmashauri wote watoe mashirikiano kwa viongozi wetu wa idara maalum ili hili liweze kufanikiwa. Naamini hali itabadilika. La mwisho ni waagize wakurugenzi wa manispaa, mabaraza ya miji na halmashauri kuongeza nguvu katika eneo la usafi pamoja na kusaidiwa na wenzetu wa idara maalum.